Yawa. Jatelo. Nakwisa tembea. Naambiwa nikisuka tu migongo nitaona udongo. Sasa hii udongo itakuwa nahisi wapi? Hii inakwisa kuwa tabu. Lakini nimeambiwa tu nikisafika migongo, nikifika tu migongo, yeye inakwisa julikana kila mahali. Nitaona yeye. Samahani kidogo. Hey, yawa. Samahani kwa kusumbua nyinyi. Habari zenu?
Ni nzuri, hatujui wewe.
Hatujui wewe.
Hey. Nyinyi hapana jua mimi. Hata mimi nilikuwa hapana jua nyinyi, nakuisa salimia tu.
Sasa sawa mzee, sasa unataka tusaidieje?
Omera. Mimi nakwisa potea. Natoka Kisumu Bed, Kisumu City. Si nyinyi najua hiyo. Eh? Sasa mimi nakuja huku natafuta ndugu yangu.
Ko, anaitwa nani?
He is a famous person bwana. Yeye jina yake kamili anaitwa Udongo.
Ati amesemaje?
Eti udongo.
Ati udongo. Ona hizi nyumba zote ni za udongo.
Hey! Yawa. Yaani nini na mimi naambia mimi nyumba yote hii inakwisa kuwa ya udongo. Hey, magnificent kabisa. Yaani mtu nakuwa tajiri kabisa yani. Hey. Sawa kabisa. Sasa mimi nauliza nyinyi, nyumba yake ni gani? Kwa sababu kama nyumba ya udongo ni mingi hivi, inaonekana kuna ile moja kama anakuwa nayo kama office. Ni kama gani hapa nitaona gani?
Fanya hivi.
Ehe.
Unaona hizi nyumba zote? Si tumekuambia ni za udongo.
Ndio.
Enda uangalie moja yenye utataka kuingia uingie, zote ni za udongo.
Kwa hivyo mimi nitakwisha pata yeye.
Eh. Hebu twende.
Yaani ndugu yangu nakwisa kuwa tajiri. Yeye nakimbia kabisa Kisumu City. Anakuja ona sisi. Eh? Anakuja huku anakuwa tajiri. Ndio maana hata simu hataki kupiga. Hey, yawa. Lakini hafanyi kitu mzuri. Nimeambiwa ni nyumba yoyote kwa kuwa zote ni za udongo. Nikiulizia lazima wataniambia. Asanteni sana.